Harmonize Konde Boy ama unaweza kumuita Jeshi anaendelea kufanya balaa. Tuliona jinsi ambavyo siku mbili zilizopita kule Tabora ambavyo alikiwasha kitu ambacho watu wengi wakazidi kumuongelea sana kwenye mitandao ya kijamii na kusema kwamba Harmonize sasa hivi amekwiva, yani kama samaki basi ni yule samaki ambaye hawezekani kabisa kuvuliwa kwenye bahari, kwamba tayari amekuwa sugu, yani kwamba sehemu ambayo amefikia sasa hivi ni sehemu ambayo watu wengi walikuwa wanategemea kwamba hatakuja kuifikia, lakini sehemu ambayo sasa hivi amefika inaonyesha kabisa kwamba Harmonize sasa hivi ni mkubwa, yani ni msanii ambaye unaweza kumsimamisha sehemu yoyote na akafanya jambo ambalo kila mtu akaridhika. Na tukirudi nyuma, baada ya Harmonize kufahamika kwamba ametoka kwenye record label ya Wasafi, watu wengi kwenye mitandao ya kijamii kusema kwamba Harmonize ametoka Wasafi, kwa nini atafeli, na maneno yakawa mengi sana, lakini baadaye Harmonize akaendelea kufanya vizuri, akatoa nyimbo yake ya Uno, japokuwa ilikuwa na mapokezi makubwa, japokuwa wengine wakaanza kusema kwamba Harmonize ndio nyimbo gani ametuimbia, mara Harmonize anamtaja tena bosi wake kwamba anataka kutembelea kiki ile ile ya Diamond Platnumz, kwa sababu ile nyimbo aliimba bwana, alimtaja Diamond Platnumz, alimtaja Zari na wasanii wengine tu wengi, lakini watu wakatafsiri kwamba Harmonize bado anaendelea kutumia nguvu ya Diamond Platnumz, ndio maana kwenye hiyo nyimbo ya Uno akaendelea kumtaja tena. Sasa watu wakaendelea kusema kwamba Harmonize lazima ataferi kwa sababu jinsi ambavyo alitoka tunafahamu kabisa kwamba Harmonize hajawahi kujisimamia mwenyewe, na iko ndo chanzo ambacho watu wengi wakasema kwamba Harmonize atafeli kwa sababu ukiwa kwenye usimamizi wa mtu unakuwa utambui kwamba changamoto gani ambazo anapitia, yani kwenye kukupromote, lakini baadaye ukitoka ukawa unafanya kazi peke yako, yani kwamba unajiongoza mwenyewe, ndio utajua kwamba kumbe wale ambao walikuwa wananisimamia walikuwa wanatumia pesa nyingi, walikuwa wanatumia muda wao, lakini pia walikuwa wanahakikisha kwamba muziki wangu mimi uende kimataifa zaidi. Lakini watu wakaendelea kutulia kuona kwamba haya maneno ambayo watu wengine wamekuwa wakizungumza kwamba Harmonize lazima atafeli yanaweza kawa kweli ama vipi, na of course tukaona jinsi ambavyo akaendelea kufanya vizuri na Harmonize akatoa nyimbo yake ya Kushoto Kulia, tukaona kabisa kwamba kuna ramani fulani ambayo Harmonize anaitengeneza kwamba baadaye atakuja kufanya vizuri, lakini baadaye tena akaja kutangaza kwamba anaachia albamu yake ya Afro East, na of course ni moja ya albamu ambayo ilipokelewa kwa ukubwa sana, na naweza kusema kwamba ni chanzo cha Harmonize kuendelea kufanya vizuri, kwa sababu baada ya kutoa ile albamu maneno mengi yakawa yanapungua, wakaanza kumwamini Harmonize kwamba mbona kama kuna kitu ndani yake, kwamba huyu msanii sasa hivi ameamua kufanya kazi ile kwa kupambana zaidi, kwa sababu ukitoka kwa mtu ukawa unajisimamia mwenyewe lazima uwe na majukumu mengi, kwamba unajua kabisa kwamba usipopambana wewe mwenyewe basi hakuna mtu ambaye atakupa msaada, na hiyo Harmonize akaifahamu mapema, ndio maana akaanza kutoa album ili aone upepo wake ukoje, na albamu yake na naweza kusema kwamba imefanikiwa kwa asilimia 90, kwa sababu sasa hivi nyimbo ambazo zina tikisa ama zinazo trend ni zile nyimbo ambazo alitoa kwenye mfumo wake kwenye albamu yake Afro East. Ni moja ya albamu ambayo amesimamia mwenyewe kuanzia audio pamoja na baadhi ya video ambazo tayari zimetoka, lakini pia kwenye swala zima la promotion tuliona jinsi ambavyo aliweza kulaunch ile siku ya uzinduzi wa albamu yake. Alifanya vitu vikubwa sana, sababu ile siku ambayo watu wameenda kushuhudia kile ambacho Harmonize amekiandaa, kwamba walitegemea kuona kitu kidogo, lakini baadaye wamekuja pale kwenye sherehe, kila mtu ambaye tulikuwa tunafanya naye interview jaribu kuwauliza, wakasema kwamba da, hiki kitu ambacho amekifanya Harmonize ni kitu kikubwa, kwamba wao pia walitoka huko majumbani kwao hawakutegemea kukutana na kitu kikubwa kama hiko ambacho Harmonize amekiandaa, lakini baadaye Harmonize akawaonyesha burudani ya kutosha, na kitu ambacho nilifurahishwa mimi kuona Harmonize akiimba live band. Kile ambacho Harmonize alikifanya kipindi ambapo anazindua albamu yake Afro East, matunda yake ndo sasa hivi yanaanza kuonekana, na sasa hivi ukimsimamisha Harmonize unaona jinsi ambavyo anakuwa na vibe. Tuliona Tabora jinsi ambavyo alikiwasha, na ile ni show ambayo watu wengi wamekuwa wakizungumzia, na watu wengi ambao walikuwa wamemkunjia labda Harmonize wanaweza kupata dawa kwa kile ambacho amekifanya Harmonize, kwamba wanaweza kukunjua ile ndita yao ambayo walikuwa wamemkunjia Harmonize na kumpa baraka aendelee kufanya vizuri. Sasa Harmonize baada ya kufanya mambo yote, baada ya albamu kisha akaendelea pale katikati akafanya vitu vingi tu, lakini baadaye akaanza kusaini wasanii, tukamwona Ibraah, akaja yule Nigeria, baadaye akaja Country Boy pamoja na Chidi na Kile ambao wametoka kule kwa Alikiba. Lakini maswali yakawa mengi kwamba Harmonize kwa nini anahangaika sana, kwamba anaenda speed kusaini wasanii wengi kwenye record label yake, wakati ukiangalia yeye ametoka kwenye kusimamiwa na record label na hajakaa vizuri, lakini anaanza kusaini wa Wasanii wengi. Sasa Harmonize sasa hivi amekuja kuthibitisha kwamba Kurupuki anafanya kitu kwa wakati baada ya kuwapa magari wasanii wake ambayo ni Ibraah pamoja na Country Boy ya aina ya Crown. Sasa hivi ameanza kuwaandalia show wasanii wake. Siku ya tarehe 25 Country Boy ataanza kupiga show ambayo ni show yake ya kwanza akiwa chini ya record label ya Harmonize ya Konde Gang, na baadhi ya interview ambazo nimepitia za Country Boy amekuwa akiongelea sana rebo yake mpya ambayo ya Konde Gang, na inaonekana kabisa kwamba ni rebo ambayo inamfaa, na kwa upande wake anaona kabisa ni bahati ambayo alikuwa akiitamani kwa muda mrefu ifike kwake, lakini sasa hivi imefika kwake na anaona kabisa kwamba zake zote ambazo alikuwa akiziota, kwa sababu kwa jinsi ambavyo anasema Country Boy ni kwamba mipango ya yeye na Harmonize kufanya kazi ni mikubwa. Kwa hiyo tegemea korabo nyingi za kimataifa, lakini pia muziki wa hip hop kuupeleka na mbele zaidi. Lakini kwenye uzinduzi wa Country Boy ambapo alitambulishwa tu hadi sasa hivi naweza kusema kwamba Harmonize anaupeleka muziki wa Bongo Flava pamoja na muziki wa hip hop mbele zaidi, kwa sababu baada ya kutoa nyimbo ya kwanza ya intro ya kwake Country Boy imeanza kupostiwa kwenye peji za international, yani tukizungumzia zile peji za Nigeria pamoja na nchi zingine tofauti na Tanzania, zimeposti sana nyimbo za Country Boy, jambo ambalo hapo nyuma nyimbo za Country Boy zilikuwa hazifiki mbali. Kwa hiyo sasa hivi unaweza kusema kwamba Country Boy amefika sehemu salama pale kwa Harmonize, lakini pia jinsi ambavyo aliweza kutoa nyimbo yake intro kule YouTube, tumeona jinsi ambavyo amepata viewers wengi kwa masaa machache. So hizo ndo story ambazo zinazidi kutrend. Kwa upande wako niambie kwamba hiki ambacho watu wanazidi kusema kwamba Harmonize sasa hivi ni namba moja, kwa upande wako unaichukuliaje? Niachie comment kwenye comment section, niambie kwa hiki ambacho kinazidi kutrend, lakini pia endelea kugusa ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na